Ila kusema ukweli, mi upande wangu napenda mwanaume ambaye mi ndo namuongoza. Yaani napenda mwanaume ambaye mi ndo nakuwa, mi nakuwa juu, yani kwamba baki nyumbani nipikie.
Wewe ndio unakuwa juu.
Baki na kusema ukweli mi boyfriend wangu mi nikirudi sasa hivi nakuta kapika, nakula, nalala.
Sasa wewe hauna boyfriend.
Mchumba wangu namaanisha huyo.
Sio hata mchumba.
Wewe huyo ni mume, hiyo ndoa ya kiserikali hiyo.
Sawa. No. Sio hata, yani ipo hivi. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Wewe unachokifanya, unaona unayafanya kwa yule mwanaume wako. Sasa hivi unaona ni mazuri. Lakini unajua kwamba unamharibu yule.
Kuna muda
Kuna muda utataka asimame kama mwanaume, tayari umeshamharibu.
Nimeshamharibu. Aya.
Mimi napenda mtu wa kwa sababu mimi maisha yangu mengi mimi ndo nayapeleka. Mimi ndo najua kwamba naamka asubuhi naenda kazini, najua nitafanya 1 2 3 ratiba zangu na nini na nini. Nahitaji mtu ambaye anaweza kuniambia kaa chini, tulia.
Tulia.
Na nikatulia. Yaani wengine wanakwambia oh, nyie unapenda zile daddy figure, unatafuta wa baba. No, it's not like maybe unaweza kaita hivyo, lakini nahitaji mwanaume ambaye anaweza kuniambia nyamaza na nikanyamaza.
Na ukanyamaza.
Sitaki kuwa juu. I just want to be down. I just want to be submissive, they say. It's like this is my guy and I respect that. Yani nipate mtu wa kumheshimu. Sasa kama unatafuta mtu wa kukaa kwa juu yake, wewe una
Mi hapana. Mi nataka mimi ndo nipike.
The Bantu, The Bantu.